Ni katika adhimisho la misa takatifu ya Pentekoste iliyofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, iliyoambatana na utoaji wa sakramenti ya kipaimara kwa vijana 77. Katika adhimisho la misa hii takatifu iliyoongozwa na Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa, ambaye ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, amesisitiza ya kwamba ni muhimu kwa muumini wa Kikristo kuwa tayari kumpokea Roho Mtakatifu kwa kufungua moyo na akili ili kuyaishi maisha ya Kikristo.
Ndugu zangu, twende na furaha hiyo kwamba Pentekoste imefika, ipo, ilishafika na Pentekoste inaendelea kuja, lakini tufungue mioyo yetu, tufungue akili zetu na tuwe tayari kumpokea huyo nguvu Roho Mtakatifu, na tukifahamu kabisa kwamba yupo, yupo, inabaki ni sisi tukubali, tumwendee, tujifunue kwake na tumpokee, na tukiwa naye kweli tutashiriki kamilifu katika hiyo kazi ya ukombozi ambayo Mungu wetu ametaka kushiriki na sisi, na hivyo tuweze kujenga huu ufalme wa Mungu hapa duniani tukielekea katika Yerusalemu mpya huko mbinguni.
Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa hajaishia hapo, pia ameendelea kwa kueleza zaidi ni kwa namna gani unaweza ukampata huyu Roho Mtakatifu.
Kujifunza kutoka kwa wao na tukataka kuishi kama hao ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu kwa matendo yao. Kwa hiyo katika matendo haya yanayotendwa yakiongozwa na nguvu Roho, na sisi tukayaiga hayo, tunampata huyo nguvu Roho Mtakatifu. Changamoto kwetu vijana leo ambao mnapokea Roho Mtakatifu, tunapenda na nyinyi myapende hayo, ndo matunda hayo ya Roho mnayempokea. Karama zake zipo, ndio akili, hekima, uchaji, hivyo tunajua vyote vipo, ushujaa bila kuogopa kwenda kupambana, kiasi tunajua hizo ni karama za Roho, lakini kuna matunda yake hayo sasa ya upole, wema. Muombe muweze kuyapata hayo matunda ambayo yanatokana na nguvu huyo Roho Mtakatifu.
Kwa upande wao, baadhi ya waamini waliohudhuria misa hii takatifu wameeleza namna gani wamejifunza kutokana na mafundisho ya Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa.
Kwa kweli kwa leo tumepata faida ya kusikiliza hayo na tunamshukuru kwa kujua kwamba Ukristo ni Roho Mtakatifu ambaye anayeingia katika mwili wetu. Kwa hiyo nimependa sana na nimeshukuru kwa kujua kitu kama hicho.
La kwanza kabisa amesisitiza umoja, upendo, mshikamano na kulihubiri neno la Mungu kwa njia ya ubatizo tulioupokea. Kwa maana amesema sisi wote tumeitwa kuwa mitume wa Kristo. Kwa hiyo kwa jinsi zetu tunapasa kuhubiri neno la Mungu.
Lakini ni ipi furaha ya vijana waliopata sakramenti ya kipaimara katika siku hii muhimu zaidi ya Pentekoste?
Tumepokea paji la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi katika neema ya kumtumikia Mungu, tuishi kwa kuzishika mapaji yake yote saba, yakiwa ni hekima, elimu, shauri, nguvu, ibada na uchaji wa Mungu.
Najisikia vizuri kupokea sakramenti ya kipaimara na ninaahidi kutumikia kanisa ipasavyo kwa jinsi ninavyoweza.
Ikumbukwe kuwa sherehe ya Pentekoste huadhimishwa siku ya 50 baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo, yani Pasaka, ikiwa ni ishara ya kupaa kwa Yesu Kristo.
Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, mimi ni Pasco Tuliano.